Sasa nataka kusema hivi, mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru chama changu cha ODM na kushukuru baba wetu, Baba Raila Amolo.
5-4.
Baba, juzi wakati ulikuwa unaenda safari ya huko AU, tulikuwa tunakuunga mkono ili upate, lakini wengine wetu walikuwa pia kidogo na nunguniko kwa roho. Saa ingine hata ukipoteza wengine wamefurahi bila jua, kwa sababu wengine wengi wangebaki hapa kama yatima kisiasa. Na mpango wa Mungu ndio mpango wa ukweli. Sasa amerudisha wewe hapa Kenya. Sasa Mheshimiwa Baba, tunataka kusema ya kwamba chama chetu ni chama cha kitaifa. Halo? Chama chetu ndio chama cha kitaifa hapa Kenya. Vyama vingine ni vyama vya ambayo zinadili na sehemu ndogo ndogo ya nchi ya Kenya. Chama ambayo inapatikana kutoka Mandera mpaka Migori, kutoka Mombasa mpaka Busia, kutoka Lamu mpaka Moyale ni chama cha ODM. Na sisi ndio watu vijana ambao wamelelewa na baba katika chama. Mimi nikiingia chama ya ODM nilikuwa kijana mdogo sana, na sasa mimi ni mzee. Hata msichana yangu yuko karibu kuolewa. Sasa hiyo inaonyesha ya kwamba chama ambayo imedumu, chama ambayo hapa Kenya inaweza kuwa kama CCM ya Tanzania, ambayo imekaa miaka mingi na imehudumia wananchi vilivyo, ni chama cha ODM. Na huko bunge sisi ndio tunasema na kutenda. Saa hii nimewaambia nyinyi, vyama vimeanza kusambaratika. Zingine sasa zimeenda kwa kanisa zingine, zingine zimeenda huko kando, lakini chama ya ODM imebaki peke yake kama chama ambayo iko na wabunge karibu 90 na kitu. Tupige makofi kwa hiyo chama tafadhali. Na sisi tutahakikisha vile sasa baba yuko, tutahakikisha ya kwamba chama chetu imeendelea kuwa na nguvu mingi. Tutahakikisha ya kwamba chama chetu imekuwa chama ambayo inaaminika na chama ambayo itaendelea kwa msingi ambayo wananchi wanataka. Si namna hiyo? Ya mwisho kwa kumaliza, baba, sasa vile umerudi, karibu sana. Juzi umesema unafanya consultations hapa Kenya. Wewe fanya hiyo ma consultation, direction ambayo utatupatia sisi, unajua tunafuata maneno na spirit ya baba. Sisi tunafuata maneno ya nani? Ukisema right itakuwa right, ukisema left itakuwa left. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka kualika Secretary General ya